Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tunaendelea kujifunza faida za kuokoka. Na tumekwisha kujifunza faida nyingi, na kipindi kilichopita tulijifunza ya kwamba unapookoka Mungu anasikia maombi yako. Na tukajifunza ya kwamba ni shida mno Mungu kusikia maombi ya mwenye dhambi. Mtu ambaye bado anatumikishwa na adui, Mungu anachokisikia ni kelele. Na nikasema kuna maombi ambayo Mungu anasikia ya mwenye dhambi ni maombi ya kutubu na kurudi kwa Mungu. Lakini iwe ni maombi, iwe ni nyimbo, iwe ni ibada ya mwenye dhambi inasikika kama kelele mbele za Mungu. Lakini mara unapotubu na kuamua kuacha maisha yako ya dhambi na ukaamua kumpa Mungu maisha yako yote, ukamgeukia Mungu na kuamua kutembea katika utakatifu, Mungu anakusikia sana. Ni wakati wako wa kuwekeza mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Ni sawa na mtoto mdogo aliyezaliwa akisema tu tayari mama anakimbia, maana anajua mtoto ana shida. Lakini ukishakuwa mkubwa, hata wakisema mama atakimbia, lakini si kama alivyokuwa anakimbia ukiwa mchanga. Kadhalika Mungu wetu anawajali mno na kuwasikia wale watu ambao wameamua kumpa Yesu maisha yao. Hataki wapate shida, hataki wapate tatizo, na kila wanapoomba anawapa kwa haraka ili waendelee kumwamini. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka jana, juzi, mwezi uliopita, miezi miwili mitatu, hebu fanya bidii kuomba kwa haraka yale mambo ambayo unayahitaji, maana hakika Mungu anakusikia. Lakini kuna neno ambalo ninataka tujifunze leo, na Roho Mtakatifu amenisisitiza kwa nguvu, na mimi ninapenda tupate kujifunza pamoja. Faida hii inasema hivi: ukiokoka unapewa ushindi dhidi ya roho ya kiburi. Ukiokoka unapewa ushindi dhidi ya roho ya kiburi. Kiburi ni dhambi iliyoenea kuliko zote. Ni mzizi wa asili ya dhambi. Yaani ni chombo ambacho shetani anakitumia ili kufaulu nacho anapomjaribu mwanadamu. Ni chombo ambacho shetani anakitumia na kufaulu nacho anapomjaribu mwanadamu ili mwanadamu amwasi Mungu. Ni alama kubwa ya tabia ya mwanadamu aliyeanguka. Nacho ni uovu mmojawapo ambao ni vigumu zaidi kuushinda. Wakati mwingine tunapoangalia juu ya kiburi, watu hawafikiri kama kiburi ni dhambi. Lakini kiburi ni dhambi ambayo Mungu anaichukia sana. Na ili shetani afanikiwe kumteka mwanadamu akae mbali na dhambi, mbali na Mungu, anamuingizia roho ya kiburi. Kiini cha kiburi ni ubinafsi. Furaha ya mtu mwenye kiburi sio kuwa na kitu tu, bali kupata zaidi kuliko watu wengine. Ukishaanza kusikia ubinafsi, unasikia hali fulani ya ubinafsi, unajisikia kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine. Unaposikia kitu mimi, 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 natamani mimi, natamani mimi, sio tunatamani sisi, tunatamani kanisa, tunatamani watu wa Mungu, ujue tayari hiyo roho ya kiburi imeanza kukunyemelea. Lakini kiburi sio kuwa mtu fulani tu, bali kuwa bora zaidi kuliko watu wengine. Na hii nayo unapofikiri kuwa bora kuliko watu wengine, tayari inaingia roho inaitwa dharau.
Kwa hiyo kiburi humsababisha mtu kwanza kumdharau Mungu aliyemuumba na kutokukubali kuongozwa na Mungu, lakini pia inaleta hali ya kuwadharau watu wengine. Roho ya ubinafsi inapomvaa mtu, yule mtu anasikia ya kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine, na tayari anaanza kuwadharau watu wengine. Ninataka tuangalie jambo hili kwa upana, twende taratibu, tujifunze, kwa sababu shetani amewadanganya watu wengi na ameharibu huduma ya wengi kwa sababu ya roho hii ya kiburi. Katika kitabu cha Mithali 16, Mithali 16 mstari wa 18, Mithali 16 mstari wa 18 na wa 19, Biblia inasema, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na mwenye kiburi. Kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Ni afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Maneno ya Mungu yanajaribu kutuelekeza jinsi ambavyo roho ya kiburi inasababisha maanguko ya wengi. Kwa sababu mtu akishaanza kuinuka, akaanza kusikia yeye ni bora, akafika mahali sasa hamuhitaji Mungu, anajitosheleza mwenyewe, kinachofuata ni anguko. Kinachofuata ni uangamivu. Na ndiyo maana tunaambiwa ni afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu, ukakaa pamoja na maskini, ukatembea pamoja na maskini, ukafanya huduma pamoja na maskini, ukala pamoja na maskini, kuliko kukaa na tajiri mwenye kiburi. Lakini katika Daniel 5:20, katika kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Danieli sura ya 5 mstari wa 20. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamuondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yeye amtakaye awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hichi kitabu cha Daniel katika sura hii ya 5 tunamuona huyu mfalme Nebukadreza. Huyu alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtawala, alikuwa ni mtu mkubwa, na watu walikuwa wanamheshimu, wanamuinamia, wanamtii. Lakini Biblia inasema alipata kiburi. Na alipopata kiburi akamdharau Mungu. Na alipomdharau Mungu alifanya yasiyompendeza Mungu.
Na kama tulivyotangulia kusema ya kwamba kinachofuata baada ya kiburi ni kuanguka, haya ndiyo yaliyompata mfalme Nebukadreza. Biblia inasema Mungu alimuondoa katika kile kiti chake cha ufalme. Na si kumuondoa tu, akafukuzwa, akaenda porini, akakaa huko porini, akala majani, akawa kama mnyama. Mpaka alipotambua ya kwamba Mungu ndiye anayetawala, ndiye anayemiliki. Biblia inasema alirudishiwa ufalme wake. Na hii ndiyo iliyonifanya nikasikia msukumo wa kufundisha juu ya jambo hili la kiburi. Kwa sababu watu wengi hawajui na tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini sio cha kawaida. Kiburi kinamsababisha mtu amwasi Mungu, kwa sababu Mungu ni juu yake, na kuwadharau wanadamu wenzake kwa sababu anawaona kuwa chini. Kiburi kinamfanya mtu amwasi Mungu na kuwadharau wanadamu wenzake kwa sababu anawaona kuwa chini, anawaona kuwa duni. Katika Kutoka sura ya 5 mstari wa 2. Kutoka sura ya 5 mstari wa 2. Ninaomba twende taratibu mpendwa msikilizaji, kwa sababu kuna kitu ninatamani tujifunze. Kutoka sura ya 5 mstari wa 2. Kutoka sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Haleluya. Tunamwona mtu mwingine hapa anaitwa Farao aliyekuwa mtawala wa kule Misri. Wakati Mungu alimtuma Musa aende kwa Farao amwambie awape ruhusa wana wa Israeli watoke Misri waende katika nchi ile ya Kanaani, waende wakamtumikie na kumwabudu Mungu wao. Tunaona hapa walipofika kwa Farao wanamweleza kwamba Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu ruhusa waende kumfanyia sikukuu jangwani. Farao kwa kiburi anasema, Bwana ni nani hata nimsikilize, nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Anasema mimi simjui Bwana wala sitawapa. Hiyo ndio tabia ya kiburi. Kiburi kinapoanza kuota katika moyo wa mwanadamu, anafika mahali ambapo anamdharau Mungu. Anafika mahali ambapo anamdharau Mungu. Na tunamwona huyu Farao tayari alikuwa na kiburi na alikuwa hayuko tayari kumsikiliza mtu yoyote, na pia hakuwa tayari hata kumsikia Mungu. Tena anajibu kwa jeuri. Matunda mengine ya kiburi zaidi ya dharau ni jeuri. Kiburi kinasababisha dharau, kiburi kinakusababisha ubinafsi, na kiburi kinasababisha jeuri. Katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 15. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 15. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, uliyewaangusha mataifa. Mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kutoka vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Huyu tunayemsikia hapa na kumsoma habari zake ni Lusifa. Huyu shetani alikuwa anaitwa malaika wa nuru. Huyu shetani alikuwa ni mrembo, alikuwa anang'aa na alikuwa kiongozi wa sifa kule mbinguni. Huyu shetani kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao alianza kupata kiburi. Na tukumbuke ya kwamba kule mbinguni kulikuwa na kiti cha enzi cha Mungu na kulikuwa na kiti cha enzi cha Yesu, na kile kiti Yesu alikuwa hajakikalia kwa sababu bado alikuwa hajashinda katika lile jukumu lake alilokuwa amepewa la ukombozi. Kwa hiyo shetani kila akimwimbia Mungu alikuwa anakiona kile kiti cha enzi kiko tupu. Walimu wa Biblia wanasema akawa anatamani kukikalia. Na unaona sasa hapa Nabii Isaya anaandika jinsi ambavyo shetani alikuwa anajisemea na mawazo yake mwenyewe. Na anaandika jinsi ambavyo alianguka. Kama nilivyotangulia kusema, kinachofuata baada ya kiburi ni kuanguka. Anasema huyu shetani alikuwa ni nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Mstari wa 14 anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kiburi kinamfanya mtu ajilinganishe na Mungu. Hebu fikiri, malaika, yaani wala si mwanadamu. Unajua sisi wanadamu tena tuliookoka tu bora kuliko malaika, lakini alikuwa malaika tu, lakini tayari kiburi kilianza kupaa, kikapaa, kikapaa, akatamani kufanana na Mungu, akatamani kuwa zaidi ya Mungu. Lakini mwisho wake alifanyaje? Alianguka chini, na mpaka leo anazunguka akiwadanganya wanadamu waliomwasi Mungu na ili wengine wamwasi Mungu, na anachosubiri ni mauti ya milele na milele. Mungu atusaidie. Mpendwa msikilizaji, kiburi ni dhambi ambayo Mungu anaichukia sana. Mungu anasema atakishusha kiburi chake na hila za mikono yake. Katika Isaya 25 mstari wa 11. Isaya 25 mstari wa 11. Biblia inasema, naye atanyosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee. Naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake. Kitu kingine kimeongezeka hapa ni hila. Mtu yeyote mwenye kiburi ndani ya moyo wake na katika mikono yake anatenda kwa hila. Na Mungu anasema atakishusha kiburi chake. Katika Danieli sura ya 4 mstari wa 30 tumeangalia kiburi cha mfalme Nebukadreza. Lakini ninataka tuangalie huu mstari wa 30. Kuna kitu ambacho ninatamani tukiangalie. Danieli sura ya 4 mistari ambayo tumesoma sasa hivi. Danieli sura ya 4 mstari wa 30. Danieli sura ya 4 mstari wa 30. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Daniel mfalme akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga uwe kao langu la kifalme?
Kwa uweza wa nguvu zangu ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hapa tunayaona maneno ya mtu mwenye kiburi. Kila tunalolifanya katika dunia hii likiwa jema ni kwa neema ya Mungu. Hakuna kitu tunachoweza kufanya kama Mungu asipotuwezesha. Nimefanya kazi nzuri ya mikono, nimefanya biashara nzuri, nimepata faida. Ninatakiwa nirudi nimshukuru Mungu, nimwambie Mungu asante maana umenisaidia, asante maana umeniwezesha, asante kwa sababu umenipa kupata faida. Maana hata hii pumzi tunayovuta ni ya Mungu. Kuna siku tutajikuta tunashindwa kupata hewa. Unajaribu kuvuta pumzi lakini pumzi imekimbia mbali na wewe. Lakini huyu mfalme alipopata kiburi anasema huu ni mji Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu. Amemweka Mungu pembeni aliyempa uwezo wa kuijenga huo mji Babeli. Na zaidi kuliko yote anasema kwa uwezo wa nguvu zangu ili uwe utukufu wa enzi yangu. Mwenye kiburi anajitwalia utukufu. Na hiki ndicho kitu ambacho kilimuudhi Mungu. Alipoona kiburi cha yule huyo mfalme Nebukadreza, mstari wa 31 unasema hata lile neno lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maangamivu ya kiburi. Na hapo ndipo kiburi kinapoanzia. Unapofika mahali ukasema nimefanya mimi kwa ajili yangu mimi, kwa nguvu zangu mimi, kwa uweza wangu mimi, kwa ajili ya utukufu wangu. Unaposahau ya kwamba utukufu wote anatakiwa kupewa Mungu aishie juu mbinguni, ili aendelee kutubariki, ili aendelee kutupa neema, ili aendelee kutuwezesha, hapo ndipo maangamivu yanapotokea. Watu wanaodumu katika kiburi hupigana na Mungu. Watu wanaodumu katika kiburi hupingana na Mungu. Nao mwisho wao ni hukumu ya kuaibishwa. Nao mwisho wao ni hukumu ya kuaibishwa. Katika Luka sura ya kwanza mstari wa 51, naomba tuangalie kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza mstari wa 51. Biblia inasema, Luka sura ya kwanza mstari wa 51, amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Tunamwona Mariamu akimtukuza Mungu, akimwadhimisha Mungu. Anasema amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Mstari wa 52 anasema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, nao wanyonge amewakweza. Huyu Mungu anayetupa nguvu, huyu Mungu aliyetupa uhai, huyu Mungu anayetuwezesha, huyu Mungu ambaye tunafanya mambo yote kwa neema yake, yeye ndiye ambaye anawatawanya walio na kiburi katika mawazo yao. Lakini katika Mithali 8 mstari wa 13, katika Mithali 8 Mstari wa 13 Biblia inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwa hiyo mtu akishaokoka anaepushwa na hii roho ya kiburi. Kama Biblia inavyosema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unapookoka na ukajikuta umechukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbaya na kinywa cha ukaidi vinaepushwa na wewe. Tunaona tena hapa ya kwamba kiburi huleta majivuno. Sio ubinafsi tu na dharau, lakini kuna majivuno. Na kiburi husababisha njia ya mtu kuwa mbovu. Na kiburi kinamfanya mtu kuwa mkaidi. Lakini Bwana anasema anakichukia. Anachukia kiburi. Ni maombi yangu ya kwamba kila mtu anayesikiliza kipindi hiki jioni ya leo achukie kiburi. Hebu Mungu akatupe neema ya kuchukia kabisa hili jambo la kiburi, na tuendelee kumwomba Mungu atupe neema ya kuwa wanyenyekevu. Neema ya kuwa wanyenyekevu. Unajua kila kitu chema hutoka kwa Mungu. Na kila chema tunachopewa ni kwa neema ya Mungu. Si kwamba sisi ni wazuri, hatustahili, lakini ni kwa neema ya Mungu. Katika Mithali hiyo hiyo 16 mstari wa 5, Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Ili uepukane na adhabu ya Mungu, ni heri kuchukia kiburi na kukaa mbali nacho. Mstari wa 18 anasema kiburi hutangulia uangamivu. Nimeshausoma huo. Lakini katika Mithali sura ya 29 mstari wa 23 Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mpendwa msikilizaji, ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Lakini ukitaka Mungu akuheshimu na ukitaka Mungu akuinue, jifunze kuwa mnyenyekevu. Kiburi cha mtu kitamshusha, maana kiburi hakiwezi kumfikisha mtu mbali. Mungu atamwangalia, atapanda. Akifika pale juu kama alivyofanya Nebukadneza, kabla hajamaliza kutamka maneno haya, tayari hukumu ilikuwa imeshapita. Kutoka kiti cha enzi cha kifalme mpaka kwenda kula majani pamoja na wanyama wa porini, ilikuwa ni maangamivu mabaya sana. Na ndivyo Mungu anavyokusudia kuwafanya wenye kiburi. Lakini katika Zaburi 12 mstari wa 3, Zaburi 12 mstari wa 3. Naona saa zinaenda sana, natamani kuzishika. Zaburi 12 mstari wa 3, Biblia inasema, Zaburi 12 mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi. Mungu atusaidie. Ninaona neno jingine linaitwa kujipendekeza. Kama tunatamani kujipendekeza, ni aheri kujipendekeza kwa Mungu. Ni aheri kujipendekeza kwa Mungu. Biblia inasema Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi. Kumbe kiburi sio matendo tu, lakini pia yako maneno ya kiburi.
Kiburi sio matendo tu, lakini pia yako maneno ya kiburi. Kuna lugha ambayo mtu anaweza akaongea na ukagundua ya kwamba huyu mtu sio mnyenyekevu. Huyu mtu sio mnyenyekevu. Kuna maneno ya kiburi ambayo yanaweza ukayasikia, ukasikia kabisa ya kwamba huyu mtu ametoka nje ya njia ya Mungu. Lakini Mungu anapotuokoa anatupa neema ya kuwa wanyenyekevu, akituepusha mbali na kiburi. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 40, Ayubu sura ya 40 mstari wa 11 na wa 12. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 40 mstari wa 11 na wa 12. Ayubu sura ya 40 mstari wa 11 na wa 12. Mwaga mafuriko ya hasira yako, ukamtazame kila mtu mwenye kiburi ukamdhili. Mtazame kila mtu mwenye kiburi ukamshushe, ukawakanyage waovu hapo wasimamapo. Tunaona Mungu anaongea na Ayubu. Bila shaka kila mmoja anajua mapito ya Ayubu. Bila shaka kila mtu anajua ya kwamba Ayubu alipitia mapito gani. Na mara nyingi nimezungumza habari za Ayubu, maana ni mtu pekee aliyekuwa anaupendeza moyo wa Mungu. Na Mungu alikuwa anajivunia huyu Ayubu. Na alipokuwa anajivunia huyu Ayubu, shetani aliona wivu. Akaenda mbele za Mungu akaomba kibali ili aweze kuondoa fahari yote ambayo Mungu alimpa Ayubu. Shetani aliona ya kwamba huyu Ayubu yu amcha Mungu. Biblia inasema Ayubu alikuwa anamcha Mungu na alijiepusha na uovu. Na Biblia inasema huyu Ayubu Mungu alimbariki na mali nyingi. Na ile mali nyingi na kuwa na watoto wazuri haikumfanya Ayubu awe na moyo wa kiburi. Na ile hali ilimuumiza sana shetani, akatamani ni jinsi gani anaweza kumfanya Ayubu asiwe mwenye haki na wala asiwe mwenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, Shetani alimwambia huyo Ayubu umembariki na mali mengi, ataacha kukupenda, hebu ondoa uone. Na Mungu akiuona moyo wa Ayubu alimwambia shetani, nenda kachukua chochote alichonacho ila usimguse yeye na roho yake. Shetani akapeleka maangamivu, akaondoa mali yote aliyokuwa nayo Ayubu pamoja na watoto wake. Lakini Ayubu alisema, Bwana alinipa na Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwenye kiburi asingeweza kuwa na lugha hiyo. Angeanza kumlaumu Mungu. Wewe Mungu ulikuwa wapi? Kwa nini umeachilia? Kwa nini umefanya hivi? Kuna watu wengi wanapenda kumlaumu Mungu. Lakini ninataka tujifunze ya kwamba siku zote Mungu ni mwenye haki. Na anapofanya jambo lolote ambalo kwetu sisi linaweza lisitupendeze, ni lazima tujichunguze sisi kuna shida gani katika sisi. Lakini siku zote Mungu ni Mungu na Mungu mwenye haki. Na Ayubu akimfahamu Mungu alisema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukifuatilia maisha ya Ayubu haikuishia tu hapo. Maana shetani alienda tena mbele za Mungu. Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu, pamoja na yote yaliyompata bado ananicha mimi na kuepukana na uovu. Shetani anamwambia, umempa afya nzuri, sijui nini. Mungu akamwambia, haya, ninakuruhusu, nenda kaguse mwili wake, lakini roho yake niachie mimi.
Shetani akaenda akaweka majipu mabaya mno katika mwili wa Ayubu. Alijikuna mpaka akajikuna, na ile unajua ukichukua chungu ukipasua, akachukua kipande ndio akawa anatumia kujikuna. Akajikuna mpaka mke wake akamhurumia, lakini kwa kukosa hekima na kukosa kumjua Mungu akamwambia, si ukufuru tu Mungu ufe, una faida gani? Lakini Ayubu alimwambia hatuwezi kupata mema kwa Mungu tusipate na mabaya. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na moyo ulionyenyekea, hakuwa na kiburi hata kwa maisha yake yote, kwa fahari yake yote aliyokuwa nayo. Ninachotaka kukuonyesha katika huu mstari ni hiki. Ukisoma katika sura hii ya 40 ya kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akafululiza kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama mimi si kitu kabisa, nitakujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu. Nimenena mara moja nami sitajibu. Naam, nimenena mara mbili lakini sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, haya, jifunge viuno kama mwanaume, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu utaibatilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Au je, wewe una mkono kama Mungu? Waweza kutoa ngurumo kwa sauti kama yeye? Na ndipo tunakutana na huu mstari wa 12 unasema, mtazame kila mwenye kiburi ukamshushe, ukawakanyage waovu hapo wasimamapo. Pendwa msikilizaji, ninachotamani kukuonyesha ni madhara ya kiburi. Madhara ya kiburi. Ayubu alikuwa mnyenyekevu. Alimgeukia Mungu na alipoamua kumfata Mungu kwa maisha yake yote, hakuwa na mashindano na Mungu. Lakini kila wakati alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali humpa mnyenyekevu neema. Na Mungu akiona moyo wako kuwa mkamilifu na wenye uelekevu, na ya kwamba umeamua kumcha yeye Mungu na kuepukana na uovu, anaondoa mbali kabisa kiburi katika maisha yako. Nimetamani tujifunze habari hii ya kiburi kwa sababu hakuna mwenye kiburi atakayeingia mbinguni. Kwa sababu kiburi ni kuinuka umtangulie Mungu, na kiburi ni hukanyaga kazi zote za Mungu. Lakini unyenyekevu unamuinua Mungu, unamwadhimisha Mungu, unamweka Mungu mbele, wewe unakuwa nyuma. Na ndiyo maana unamwona Yesu alipokuwa anaomba, kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, alipokuwa katika ile bustani ya Edeni, alipokuwa katika hali ya mateso akiiangalia mauti iliyokuwa mbele zake, lakini kwa unyenyekevu anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, la sivyo mapenzi yako yatimie. Mungu atusaidie ili tuondokane na roho hii ya kiburi. Mpendwa msikilizaji, inawezekana ulikuwa umeokoka, lakini katika hali ya kufanikiwa katika maisha, katika utumishi, ukajikuta umevamiwa na roho hii ya kiburi. Na inawezekana tayari Mungu amesha kuangusha chini, Au uko katika hatua ambayo Mungu anaenda kukubwaga chini. Ninapenda tumia muda huu twende tukaombe pamoja, ili Mungu atuepushe na roho hii ya kiburi. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba roho hii ya kiburi ni roho mbaya mno ambayo Mungu anaichukia. Ili uendelee kuwa rafiki wa Mungu, ili uendelee kutembea na Mungu, ni vema ukakaa mbali na roho hii ya kiburi. Anayeweza kutuondolea roho hii ya kiburi ni Mungu mwenyewe, na anayeweza kutusaidia tusiingie katika hali hii ya kiburi pia ni Mungu mwenyewe. Ninatamani twende tukamuite Mungu ili yeye akapate kutusaidia. Ninaomba ushike moyo wako na mkono mwingine uinue mbele za Mungu dalili za unyenyekevu na ya kwamba uko tayari Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umetupa neema ya kujifunza juu ya jambo hili la hatari, neno la kiburi. Nami ninajua ya kwamba kiburi kimeharibu maisha ya wengi na kiburi kimewatenga wengi na uso wako Mungu. Na ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Mungu ukatuondolee roho ya kiburi. Ninamleta msikilizaji wangu pamoja na mimi mwenyewe mbele za uso wako. Nami ninajimimina mbele za uso wako nikikusihi ya kwamba Baba, tusamehe na roho hii ya kiburi, ukitenge kiburi mbali na maisha yetu. Ninaomba mpendwa msikilizaji, rudia maneno haya. E Mungu Baba, E Mungu Baba, niko mbele za uso wako. Unauona moyo wangu ya kwamba tayari umekwisha kuvamiwa na roho hii ya kiburi. Unaona moyo wangu ya kwamba unanyemelewa na roho hii ya kiburi, nami siitaki kabisa katika maisha yangu hii roho ya kiburi. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie. Baba, ninaomba ukanitakase, ninaomba ukauniweke mbali na roho hii katika jina la Yesu. Ninaikataa roho hii ya kiburi katika maisha yangu. Ninaikataa roho hii ya dharau katika maisha yangu. Ninaikataa roho hii ya ubinafsi katika maisha yangu. Ninakataa roho hii ya kujipendekeza katika maisha yangu. Baba, nipe neema ya kuwa mnyenyekevu. Nipe neema ya kutafuta mapenzi yako. Nipe neema ya kuwainua na kuwatanguliza wengine. Nipe neema ya kutembea katika kusudi lako. Baba, nitakase kwa damu ya mwana yao Yesu Kristo, ukayabadilishe maisha yangu tangu sasa yakawe ya unyenyekevu na ya kukucha wewe, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya ya Saa ya Wokovu ni Sasa. Pengine utahitaji ushauri zaidi, pengine utahitaji, unaweza kuwa na maswali. Ninaomba usisite kunitafuta kwa namba hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Ninaomba usibip. Kama unapiga piga au utume message nami nitakujibu.